Mechi imemalizika salama. Hatujapata kile ambacho tulikuwa tunahitaji kukipata, kwa maana wakati tunajiandaa na mechi tulikuwa tunajipanga ili tuweze kupata pointi 3. Kama tumekosa kabisa pointi 1 kulingana na mazingira ya namna ambavyo Tabora tupo kwenye msimamo, lakini imekuwa tofauti. Tunawapongeza Simba, wametumia nafasi ambazo wamezipata na mwisho wa siku wamepata pointi 3. Tabora tumepoteza, kwa hiyo tunachukulia kama ni sehemu ya changamoto ya mchezo wa leo, na hivyo tunajipanga tena kesho kwenda Manungu Morogoro kwa ajili ya kuwafata Mtibwa, tukatafute tena pointi 3 kwa sababu hatupo katika nafasi nzuri. Lakini ukiangalia hatuna wasiwasi kwa maana kwamba timu imecheza vizuri. Mechi ya leo tumetoka kucheza na Yanga juzi, lakini pia performance ilikuwa ni kubwa mechi iliyopita, na leo hii pia tumecheza dhidi ya Simba. Ukumbuke nilisema kwamba mechi ya Tabora na Simba au Simba na Tabora ni mechi ambayo inaenda kuwa ngumu sana nafikiri kuliko michezo yote ambayo tumeshacheza tangu tulivyoanza msimu. Kwa maana kwamba unacheza na Simba ambayo haina ratiba ya kupata ubingwa. Unacheza na Simba ambayo haina kombe lolote. Unacheza na Simba ambayo wanapambana sasa hivi. Yaani imagine timu Kongwe inakwenda kupambana ili iweze kumaliza nafasi ya pili, ni kitu cha ajabu, badala ya kwenda yani wana avoid kumaliza nafasi ya tatu. Kwa hiyo obvious kwetu Tabora tulikuwa tunajua kabisa kwamba ni mchezo mgumu, na hata katika maandalizi ambayo tulikuwa tunajiandaa tulikuwa tunasema tunakwenda kucheza na timu ambayo imeshapoteza kila kitu. Kwa hiyo tumaini lake ni moja la kwenda kumaliza nafasi ya pili. Lakini na sisi pia tuko vizuri, japokuwa tuna changamoto, tupo katika nafasi ambayo sio nzuri, na hivyo tunahitaji tutoke tulipo ili tuweze kusonga mbele na mechi itakapomalizika Tabora United msimu ujao tuwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Lakini imekuwa tofauti, bado hatujakata tamaa na bado hatujafa moyo na bado hatuumwi, bado ni wazima wa afya kama ambavyo mnaniona. Tunaamini mechi 5 zilizobakia Tabora tutapambana kadiri ya uwezo wetu, kama ambavyo leo hii hapa vijana wamecheza vizuri, lakini bahati mbaya hatujapata matokeo.
Mnaenda kucheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa ambayo inaburuza mkia.
Pia sisi tunasema kwamba tumetoka kupoteza hapa, twende tukapambane tena kwa namna nyingine katika season 2 dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo haitakuwa pia ni mechi nyepesi, lazima itakuwa ni mechi ngumu, lakini bado nasisitiza ile ile, haishi mpaka iishi. Yaani mechi hizi zilizobakia atakufa kipa, atakufa beki, atakufa na, lakini mwisho wa siku tutapambana mpaka nyuki wa Tabora tuendelee kusalia kwenye ligi kuu.
Asante sana.